Sana.
Asante sana. Mimi nawaza kama ni mchezo kwangu ni mchezo wa kwanza bora kwenye hii ligi tumecheza. Tukiangalia gisi tumecheza, tukiangalia opportunities zenye tumecreate, tukiangalia gisi tumeziwia, gisi tumemnyima mwenzetu space ya kufunga. Naamini kama hii mechi tungekuwa na luck kidogo, hii mechi ingeisha hata 5, 6, 7-1 wala 2, lakini tunashukuru hizo pointi 3 na tunaenda sasa kujiandaa kwenye mechi ya kufuata.
Maswali matatu kwa mwalimu Cedric Kaze. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Yes.
Mwalimu anasema kama mngekuwa na luck, mngekuwa na bahati mngeweza kupata alama tatu. Unamaanisha mchezo ulikuwa mwepesi?
Sio kusema kama mchezo ulikuwa mwepesi, juu mchezo unakuwaga mwepesi wakati uko uwanjani, na pia mchezo unakuwaga mwepesi ukimaliza zile dakika 90 unaangalia nimefunga goli 4, 5, lakini nasema tu kama kwenye dakika 90 tume create opportunities mingi sana za kufunga magoli, na nawaza kama tungekuwa na bahati tungeweza kumaliza hata kipindi cha kwanza tungeweza kumaliza tuko mbele hata goli 3, goli 4. Lakini sasa kama ufungi unampatia mwenzako confidence, anabaki kwenye mchezo, na ndio maana mchezo hakukuwa mwepesi juu hatukumalizia zile chances zenye tuli create. Na pia nadhani kama kulikuwa na makosa mengi, wametufanyia makosa mengi. Naamini kama kulikuwa fasi ya kutoa kadi nyekundu kwa mchezaji mmoja, lakini hiyo kama ikutokea, sisi tunashukuru pointi 3. Na pia kitu chenye nataka kuongeza, wachezaji wetu leo wamekuja uwanjani, wako wanadhamiria kufanya kitu kikubwa. Juu ya nini? Juu tumeona shabiki wa timu nyingine anaongea maneno, anasema leo tutafungwa, mechi ya kufuata pointi 4, tutakutana na Mbeya City, tupunguze gap. Sasa yale maneno ya yule shabiki wa timu nyingine ametupatia sisi nguvu za kuja kumuonesha. Lakini pia nimemuona kwenye benchi ya timu pinzani, sikujua kama ni kiongozi wa kwenye timu pinzani, nilikuwa najua tu ni shabiki. Juu hakuna kiongozi anaweza akaongea maneno ya vile. Lakini all in all ni sawa, sisi tuko timu kubwa, tunaenda kujiandaa kwenye mechi ya kufuata. Asante.
Swali la pili. Yes.
Dakika za mwisho timu imeonekana kama kupoteana, na kuwaruhusu wapinzani wakafanya mashambulizi mengi kwenye lango lenu na pengine wangeweza hata kupata bao. Pengine ile imetokana na nini? Sababu ambazo wamezifanya.
Ni njoo gisi nimesema, tumepata opportunities mingi sana za kumaliza mchezo. Sasa kama umalizi mchezo unabaki uko under pressure. Unabaki uko under pressure na pia ule mpinzani wako unampa na yeye hope kama anaweza kasawazisha, anaweza akafunga. Na ndio maana unakutana mechi wakati naisha na wachezaji wetu, na yeo kuna wachezaji ni wachezaji wenye na experience, wanaona panabakia dakika 3, dakika 4, sema acha kwanza tumeshafunga goli 2, tumeshakuwa na pointi 3, acha tutulie, tufunge nyumba afu tumalize kazi.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Kocha, kabla ya mchezo ulituambia kwamba watu wasitegemee kuona rotation kubwa, lakini inaonekana kwenye kikosi kidogo kama kuna small surgical rotation ambayo imefanyika, lakini pia kuna package of surprise kwa mtu kama Fiston Moloko, Feisal. Nini ambacho mlikitazama kwenye huu mchezo mkaamua kuwaweka wote?
Unajua tulikuwa tunajua kama tunaenda kucheza na timu ya Namungo yenye iko very aggressive. Very aggressive, watu wenye wanafika kumwili na ni watu wenye wako physical sana. Ni watu wenye wako physical, na pia tumeviona hata kwenye mchezo makosa mingi sana, na ndio maana tulikuwa tunataka tucheze na watu wenye wanaumudu mpira. Wanaumudu mpira, mpira uweze kutembea mbio mbio, Na ndio maana Bangala na sisi tukamrudisha pia nyuma juu tupate na mchezaji mwenye hata yuko nyuma anaweza katoa zile pasi nzuri nzuri, tuanzie mashambulizi nyuma juu tulikuwa tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenyewe tatubidi tucheze mbio mbio na tutie watu uwanjani wenyewe wanaweza wakamove na mpira waka create space, juu tulikuwa tunajua kama kabisa watafika kumwili. Sasa inabidi mpira utembee, uachilie utoke mgoni.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi mema ya michezo inayofuata.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.